Katika kipindi ambacho nimeamini Konde Music Worldwide wamegoma kubahatisha na hawabahatishi kwa lolote, ni kipindi hiki hasa cha mwezi huu wa 8. Ni kama alikuwa anavuta upepo hivi kuona ile mwezi Julai watu wafanye yao wapite na sisi tuje na Agasti yetu. Bahati mbaya ni kwamba Agasti pia watu wamegoma kuwaachia. Tayari Diamond Platnumz ametangaza kuachia kolabo mbili ndani ya mwezi Agasti ambazo ni za kimataifa, na si kimataifa tu, ni kolabo ambazo amezifanya na watu wa Marekani. Sasa hii kama kujio wa Diamond Platnumz kuja na kolabo za kimataifa za Marekani, kwa upande wake Harmonize haimtishi hata kidogo wala haisumbui uongozi wake, na ndio maana wamekuja na kauli ya kujiamini na kuweka mbali zaidi hofu ambayo kwa namna moja ama nyingine mashabiki wanaweza wakawa nayo. Kiukweli na kiuhalisia, ukubwa wa Diamond Platnumz huwezi ukaudharau ama ukauchukulia kawaida ama ukauchukulia kirahisi rahisi tu linapokuja swala zima ama swala kubwa kabisa ambalo linahusisha uzalishaji wa maudhui, lakini pia utengenezaji wa ngoma, kwa sababu tunamfahamu na yeye mwenyewe anafahamika vema. Sasa anapokuja kutangaza katika kipindi hicho hicho cha mwezi wa 8 ambao hata yeye mwenyewe Harmonize ametangaza kuja na Single Again Remix ambayo yupo na Ruger kutoka Nigeria, ni kipindi kile kile ambacho watu unaweza kuwa na hofu kutokana na ukubwa wake, lakini Chopa TZ pamoja na Jembe ni Jembe wamesema wao wamesimama na wanawauliza mashabiki zao ni kitu gani hicho ambacho wameamua kukizungumza. Na tunafahamu timu ya watu hao wawili wakishamsogeza watatu ambaye ni msanii wao, hakuna kitu ambacho huwa kinaharibika kirahisi. So ungana nami sambamba kwenye hii video moja kwa moja, nitakujuza ni nini ambacho Chopa amekizungumza baada ya Harmonize kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Happy Bongo Flava Day, tena a link on my biography, akisema kwanza, anasema nawashukuru watu wote ambao wameshirikiana na mimi kufanya hii kitu na kuichukua Bongo Flava katika hatua ya juu kabisa. Anasema nilichohitaji ni kuthibitisha kitu kidogo tu kwamba muziki wa Tanzania hakuna wa kushindana na mimi, hakuna wa kushindana na muda, kwa maana ya time. Na akasema kabisa pia nataka kuwaambia tu katika muziki wa Tanzania kwamba pia uwezo wangu wa kuandika ni wa hali ya juu kuliko yeyote unayemfahamu. Siku zote Mungu akisema ndio, sawa, inakuwa tayari imeshaisha. Inatosha sasa, nimeamua kutoka rasmi na tunasubiri Single Again Remix ambayo niko na Ruger tarehe 18 mwezi wa 8, na wote inabidi tuzungumzie sasa kuhusu kimataifa. Kuna comments nyingi sana zilishuka pale chini, mtu anasema ila Konde. Mwingine anasema kwa nini unapenda sana kuvua nguo vijana na kifua chako kikubwa? Hebu endelea kuimba muziki, hakika unawapoteza wengi. Mwingine anasema umeshawapiga watu. Mwingine anasema ehe, ndo tushamalizana. DJ7 akamtania. Mwingine anasema imeeleweka hiyo, acha watu waendelee kujipigisha makelele. Sasa baada ya hiyo akaja Chopa ambaye ndo mwenye maamuzi, kwa sababu hizi nyimbo hazikutakiwa kutoka, lakini unaambiwa Chopa baadaye akaamua kuziruhusu zitoke. Yeye akasema naye vile vile Happy Bongo Flava Day, ndo kwanza hizi ngoma tumeshaziachia na zingine zinaendelea kuja, na nadhani ni kama tunahitaji bonus track hivi, na mkiwa tayari mniambile ili ziwe ngoma 4 sio 3 tena. Akamtagi Harmonize kwamba anaenda kimataifa zaidi. So huyu ni kwamba je, mnahitaji ngoma nyingine? Ikitokea mnahitaji ngoma nyingine yoyote, yeye yuko tayari na yuko mstari wa mbele kabisa kwenye kuiachia na kuitengeneza, kwa sababu anaamini kabisa huu ni muda wa Harmonize. Sasa hakuishia hapo, naye alipitiwa na comments tofauti tofauti. Wengine wanasema tuseme tu ukweli, jamaa anajua, tena anajua sana, apewe maua yake. Mwingine anasema du, hamtaki hata tupumue. Huyu mwingine anasema tupo tayari manager, tupe bonus mwanetu, twende mbele tusonge. Huyu akasema unyama sana kwenye hili dude la kwanza. Mwingine akasema hii inatosha kabisa, mtatuua jamani, hizi tatu hata tuzisogeze, na tena inakuja nyingine aisee, acha watu wapagawe. Mwingine anasema Chopa, achieni tu hayo madude, hata zikiwa 10, sisi bado tutakopa tu. Kwa maana anasema hata kama huna bando, alitoa utani ule bwana Harmonize kwamba hata kama huna bando basi kopa, yani uweze kusongesha hata. Amesema huyu jeshi aisee apewe saluti. Mwingine anasema mtatuua tu muda huu jamani, mnataka Bwambino mpaka afe? Mwingine anasema moja kati ya kitu ambacho nampongeza msanii wako, na hata kama ni tambo nyingi, lakini Kwenye uandishi yuko vizuri. So ni moja kati ya comments ambazo ni za kiheshima, ambazo kiuhalisia kila mmoja angetamani kuzisikia kutoka kwa mashabiki, kwa sababu hizi zinaelezea ama zinazungumzia picha halisi kabisa ya msanii wake yeye ambaye ni Harmonize. Hakuna mtu yeyote ambaye hapendi msanii wake afike mbali. Hakuna msanii mwingine yeyote ambaye, I mean manager yeyote ambaye hapendi msanii wake awe na mafanikio. Tukizungumzia katika management sasa nirudi, tunapozungumzia Konde Music Worldwide kwa ujumla, tunamtaja Jembe ni Jembe, tunamtaja Chopa, tutataja kina DJ7, tutataja kina Samcha Upole, Amigo, sijui nani yule producer, I mean, manager wa Ibra, Jose wa Mipango and a lot of people wanaweza kawepo pale. Lakini utakubaliana na mimi kwamba namna ambavyo Harmonize anaenda kwa nguvu kubwa, kuna mchango mkubwa mkubwa sana wa mtu anayeitwa Chopa TZ. Kuna mchango mkubwa wa mtu anaitwa Jembe ni Jembe, na unafahamu hawa watu wakikutana huwa ni mabaraa makubwa sana. Sasa je, mpo tayari kwa ajili ya bonus kama alivyosema? Wewe kama uko tayari unaweza ukaniambia wazi kabisa kwenye ulimwengu wa comment kama uko tayari na unahitaji kabisa kwa uwezo wa namna yoyote ile, unahitaji kabisa kuipata ama kuisikia au kuishuhudia ile project kubwa kabisa nyingine ama ngoma nyingine bonus kutoka kwa Konde Music Worldwide. Lakini pia isiishie hapo, inabidi turudi nyuma twende mbele tena kwamba ni miongoni mwa watu ambao kiukweli inaonyesha wamejipanga safari hii, na uzuri ni kwamba hii ni kitu kizuri sana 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 kwa sababu inafanya kabisa kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo Bongo Flava inaonekana kukaa katika kiwango kikubwa, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo wao wenyewe wanaonyesha dhahiri kabisa kwamba vile ambavyo mashabiki wanawapigania na wao wanaendelea kuupigania mziki wetu kwa hali na mali, lakini pia wanaendelea kutangaza mziki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kitu kizuri kwa kweli kujivunia, na ni kitu kizuri mno mno kwa kila mmoja wetu kutambua namna ambavyo wasanii wetu wanahitaji kupewa mchango, lakini pia kusapotiwa. Binafsi napenda kusisitiza kwamba nikirejea kwa watu wengi ambao wanasema wanapenda kusikiliza mziki mzuri, binafsi pia nasisitiza kwenye hilo kwa sababu ukisema nitamsikiliza msanii fulani, huyo msanii hawezi kuwa hapo kila siku. Kuna wasanii wapya wanaibuka kila mara. Kuna umuhimu mkubwa sana na wao kuwaunga mkono na kuwasogeza vile vile, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake na wanasema ana bakuli lake la riziki. Hivyo kumshusha mmoja haitupi nguvu ama haitufanyi labda kuwa bora zaidi ama kumfanya mwingine awe bora zaidi. So kwa sasa acha tumpongeze Harmonize pamoja na timu yake nzima, lakini pia tuendelee kuwaunga mkono na kuwaombea wengine ili waweze kufika mbali zaidi na kuendelea kuitangaza Bongo Flava, kwa sababu wanapozidi kufanya kazi nyingi zaidi ndivyo majina yanavyozidi kuwa mengi zaidi katika ulimwengu wa burudani, lakini pia ndivyo ambavyo Tanzania inazidi kutangazwa zaidi katika medali za kimataifa na mataifa mengine yote nchini Tanzania. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Acha comment hapo chini. Usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.